Naitwa David Dashudi, ni mshereheshaji wa maharusi, ni mdau wenu katika pande zote. Kitu ambacho nilikuwa nataka nasema ni cha mkoani kwetu ni kuhusiana na tozo ambalo tunalipata sisi washereheshaji. Kila sherehe mimi nachangia shilingi 50,000 ambayo inaenda serikalini. Kila sherehe unayoona na kwa ukumbini ni 50,000 ambayo kwa mfano mwaka jana mimi namshukuru Mungu nilipata neema ya kuwa na mfululizo wa sherehe nyingi zaidi ambazo nilipiga inakuja milioni 6 ambayo imeenda serikalini yani. Alafu kijikuta labda mimi hapa maisha yangu hata hiyo mimi sina hapo kwa wakati huo, lakini kuna sehemu ishaenda. Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni sheria ndogo ambazo tunafahamu hizo sheria ndogo zinakaaga ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 ina maana inatakiwa zibadilike. Sasa nilikuwa naomba nyinyi kwa sababu mko huko watu wa COSOTA, muangalie serikali yetu au jiji letu la Mbeya, maana nimeenda Mtwara, nimeenda mikoa yote mingine, hii kitu haipo. Hii 50,000 ya kibali haipo.
Naitwa Andrew Mlelema, ni mwigizaji na ni producer, yani mwandaaji. Yani ni kwa nini mambo yetu sisi aende akapewe? Namtolea mfano mwenye ukumbi huu, sijui ni nani hapa, au tutolee mfano Royal Tugimbe, mkurugenzi wa Royal Tugimbe Hotels, awe na kampuni yake, aje aanze kukusanya kodi nani tozo, si kodi zetu hizo sisi waigizaji, si unanielewa? Hiyo binafsi sioni iko sawa. Sorry, nimalizo. Sioni kama iko sawa kwa sababu hiki tunachoenda kukifanya hakina tofauti sana na kampuni ambazo ni za clearing and forwarding ambazo zinakuwa bonded pale custom. Ndio mfumo ambao tunataka kwenda nao. Sasa ni kwa nini wao na isiwe serikali yenyewe kama serikali? Kwa sababu athari inayoiona mbele ni kuja kuleta ugomvi mkubwa sana baina ya sisi waandaji wa hizo kazi, wabunifu, na hizo kampuni ambazo mnakuja kuzisimika mbele yetu. Mwisho wa siku serikali au nyie KOOTA na hiyo ofisi ambayo itadili na hakimiliki mtakaa pembeni, mtatupa utaratibu kwanza hiyo kampuni ambayo inafanya nayo kazi niipeleke mahakamani, then nyie mje kama mashahidi. Maono yangu ya mbele kwa fikra zangu, sababu nasema mnakusanya mawazo. Lakini pia kama itoshi, tuko kwenye mchakato wa kuzungumzia copyright. Binafsi copyright sioni kama zina changamoto sana, kabla sijagusa eneo la tozo. So tunaongeleaje copyright ikiwa hakuna market ya kuuza bidhaa zetu? Copyright inafanya nini hapo katikati? Binafsi tunaona copyright haina changamoto yoyote. Changamoto ni kwamba mkishatupa copyright, sawa, tunaenda ku market wapi business zetu? Nyie kama serikali ambao sasa hivi mnadili na sisi tujue about copyright na vitu vingine.
Naitwa Wamzi Hassan. Mimi ninachotaka kukigusia hapa, nafikiri tumetoka hapo hapo, lakini kuna kitu ambacho nafikiri labda kiwekwe sawa ili tujue, yani muweze kuelewa vizuri ni kwa nini tunasema masuala ya ukusanyaji wa mirabaha isiyo kwenye makampuni. Iko hivi, leo hii mimi nikiwa na kampuni yangu halafu mkatengeneza hiyo mianya ya mimi kuwa msimamizi au mkusanyaji wa mirabaha, yani ni kabisa kabisa watu ambao nawajua ndio nitakao deal nao sana. Kwa hiyo itatengeneza mianya ya rushwa, yaani kwamba itakuwa inalazimika mtu sasa anijue mimi ndipo aweze kunufaika na mirabaha. Mimi nafikiri swala la mirabaha lingebaki serikalini tu kama ilivyo hapo awali kwamba imetokea, imeanzishwa, basi hao walioanzisha huko serikalini, serikali ndio idili na mirabaha. Lakini kwenye swala la kusema eti mirabaha wakusanye makampuni, mimi nahisi tutaendelea kudili na yani sidhani kama tutapata mwelekeo mzuri kwenye swala zima la sanaa, iwe uchongaji, sanaa yoyote, hatutapata mwafaka mzuri wa manufaiko au wa maslahi kwa msanii. Natamani sana ingebaki kwenye serikali yenyewe ndio idili na hili swala la mirabaha.
Kwa majina naitwa Blaise Kinyambe alimaarufu Kitoto cha Mama Samia. Tunapozungumzia haki, kwa mimi ambaye nimeuza kazi sehemu, tunazungumzia kwamba yule mtu anayeuza kazi zake lazima karatasi iambatane na lugha ambayo anaifahamu yeye.
Lakini toka nimefika hapa ndani nimekuta hapa kuna mwongozo wa chakula na nini na nini, alafu juu hapa na nyaraka yenye karatasi 4 ambayo ina Kiingereza kitupu. Umeona? Ambacho sijajua kimeandikwa nini hapa toka nimeanza kufungua, sio mimi peke yangu. Kwa hapa tayari nimeanza kuwa na mashaka na nyie tayari hapa tayari. Hii namba moja, kwa sababu unapoenda kwa wakili wanasema andika lugha ambayo unaifahamu ili kila mtu afanye nini? Aelewe. Lakini ukija hapa mezani nimejua kusoma tu ratiba ya chakula na chai tu. Lakini kingine karatasi namba 4 mnakijua nyinyi mlichokiandika, sio watajasoma huko ndani. Ehe, ila mnajua nyinyi watu wa international, hilo la kwanza. Sasa nakuja kwenye maoni, si ndio maswali haya. Mimi nina mashaka sana kila siku ninapokuwa nafuatilia kuhusiana na swala la haki za msanii. Sasa mnaweza kuniaminisha vipi msanii ambaye nimeanza juzi kuhusu haki zangu, wakati naona wasanii wakubwa haki zao hawana na wameshindwa na wana nguvu kuliko hata mimi, wana hela na wako Dar es Salaam pale pale ambapo zinatokea haki za kwao. Kwa mfano, nikidownload nyimbo za mtu kusikiliza, je, kuna haki gani atapata mtu ambaye nimedownload nyimbo yake?
Unazungumza unataka serikali iendelee kukusanya miraba yenu, kweli? Sasa nikwambia nje ya nchi, ha? Miaka 20 mimi nafanya kazi hizi. Nje ya nchi wasanii wote wanasimamia kampuni zao. Kwanza usifikiri kampuni inakuwa kampuni binafsi. Kitu cha kwanza, wewe, wewe, wewe na wewe ndio unamiliki hiyo kampuni. Wewe mwenyewe utamuingiza mtu kule ndani anaweza kusimamia hiyo kampuni juu kwa ile experience. Sio tunasema wewe unaenda huko unaanza kukusanya, tutakosa hapo. Because mtu yoyote atafikiri hao matapeli. Wasanii sasa hivi wa matapeli. Kwa mimi nikwambia kwa swala hii, mimi naangalia miaka 5 nimefuatilia hichi kitu. Tubadilishe hii sheria so wasanii wenyewe wanasimamia hivyo vitu. Na mara nyingi kitu cha kwanza utaanza hiyo kampuni. Watu 30, wasanii 30. Kitu cha pili utamuingiza mtu kusimamia hiyo kampuni, sio mwenyewe. Na hiyo kitu una ile chance huyo mtu wa perform unamtoa.
Hawa wasanii wanachotakiwa hapa ni kupewa elimu kabla ya kukusanya haya maoni yao.
Elimu ndio
Inawezekana wakawa wanatoa maoni alafu hawajui wanatakiwa kutoa maoni ya nini.
bado hawajui. Sawa.
Na ndio maana unaona hapa sasa wanasema mraba huu uende kwa serikali, wengine wanasema uende kwa mtu binafsi, wengine lakini kama hapo ulivyoeleza wewe, mimi kidogo kama nimepata picha kwamba kitu chenu nyinyi wasanii mkisimamie nyinyi wadau wenyewe, kwamba msimuite mtu wa nje ambaye pengine hawezi kufili maumivu ambayo nyie mnayapata. Umenielewa? We unaingia let's say mkulima anaingia kulima huko, sawa eh? Amenunua mbolea ye mwenyewe, ameandaa shamba ye mwenyewe, mvua imempiga, jua limempiga, alafu anatoka mtu ambaye hajalima, hajaandaa shamba, alafu anaenda kupanga bei ya yale mazao. Lakini kama wakulima wakajipangia wao wenyewe, yale tayari wanakuwa wamefeel yale maumivu.
Tulichokuja kufanya hapa ni kukusanya maoni ya wadau sisi kwenye masuala matatu. Swala la kwanza, namna gani ya kuendesha au kusimamia hakimiliki Tanzania. Kama tulivyosema awali kwamba kuna kamati iliundwa na Mheshimiwa Waziri ambayo inataka mapendekezo ya namna bora ikiwemo utaratibu wa kuuza kazi zetu. Lakini pia swala la pili tulikuja kulifanya ni kukusanya maoni ya sisi wadau kwenye eneo la zile rasimu mbili ambazo tulizitaja, rasimu ya kuanzisha zile kampuni binafsi za kukusanya mirabaha, lakini pia na ile tozo mpya ambayo itatozwa kwenye vile vifaa. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba sio kwamba hakuna kinachofanyika, bali kuna utaratibu ambao kwa mfano nafikiri sasa hivi ni kwamba ile nani ule umoja haujasambaa Tanzania nzima, lakini nafahamu Dar es Salaam kuna umoja wa wasambazaji wa filamu. Lakini hata sisi tunakumbuka tulipokuwa tumefanya majadiliano na watu wa LATRA, watu wa mabasi, namna gani ya kukusanya zile fedha katika upande wa mabasi, tuliongea na watu wa shirikisho la filamu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tumewasiliana na shirikisho la filamu na kuona namna gani nzuri zaidi ya kusambaza kazi za wabunifu kwenye eneo la filamu.